Between the parties involved.
All right, let's head back to Karen, where the DAP Kenya is officially launching its new party headquarters, and currently Makueni Senator Dan Maanzo is speaking. Let's listen in.
Watu wawili naomba Excellencies mniruhusu. Kuna mmoja amekuja nyuma, rafiki yangu ni former MP, tulikuwa na yeye bunge ile ingine, na ile kitu imefanya niseme lazima nimtambue akuje mbele. Alipewa kazi na Kasongo, akawa appointed kuwa chairman na akasema sorry, hiyo kazi sichukui, na amekuja hako na sisi hapa. Nakubali asalimie kidogo. Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka, tafadhali. Yaani watu wanakataa kazi na wengine wanatafuta.
God is good all the time. Mimi ndio naitwa Daktari Victor Munyaka ambaye nilikuwa MP Machakos Town for 15 years. Unfortunately, I've been a supporter of William Samoei Ruto for those 15 years. But wakati tulikuwa tuna campaign, alikuwa anadanganya wananchi mambo ya bottom up. Kumbe ilienda chini ikawa bottom down.
Bottom down, yani up down or bottom down,
Bottom down, chini chini zaidi.
Chini zaidi.
Alikuwa anaambia hustlers they will form the next government. But what we have seen today ni serikali ya mabwenyenye na madynasties including COVID billionaires. Kwa hivyo mimi nimeshahama huko, niko na His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua and Vice President Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa ambao tumeserve bunge pamoja. Na this is a winning team. Ukiona nimeelekea hapa, mjue mbele iko sawa. Mungu awabariki sana.
Thank you very much. Na huyu naye nitadonate dakika yangu moja. Huyu wa Limuru Mwadhi. Kuja tu, huyu ndiye alikuwa na host the people's deputy president na akapigwa kiti. Kuja hapo sema dakika moja.
Asante sana. All protocols observed. Mwanzo ni kusema hongera kwa chama cha DAP-K ambaye party leader tulikuwa naye bunge, rafiki yangu Eugene Wamalwa, and who has a very well known track record ya kufanya kazi. Pili, niseme ambao mnatoka Western, and like somebody has said, we are made up of regions. And the Constitution recognizes those regions. And we are not ashamed to come from whichever region that we come from. And therefore, ule ambaye anatuita wakabila ambiwe chuma chake kiko wapi? Kiko wapi? We are going to move on. We are soldiering on with the People's Deputy President. You have very strong people like myself. Tulikuwa na wewe kule Limuru, tulikuwa kwa mazishi ya kijana ambaye ni kahustler, kalikuwa ka kijana kana chochote. And then huyu jamaa akatuma wale watu niliona wameenda kuvuruga mkutano ya bibi ya deputy president. Wakakuja huko, walikuwa na shoka, wengine na mapanga, lakini Mungu alikuja tu na ukombozi wetu, hakuna kitu kilifanyika. Na huo ukombozi wa Mungu na baraka mbalimbali alituonyesha, hiyo ndio itatufikisha mahali tunaenda. Rest assured, Your Excellency, tuko nyuma yako. Me, I told them, hata watafute Subaru 20 waniweke, my resolve is known. We are going to fight for this liberation mpaka wakati wa mwisho, last minute, we shall make sure that in this panel here, one of you will be at the top. In this panel here, all of you will be in government, including us who are here, a government of the people, for the people, by the people.
The people.
Asanteni.
All right, that is former Limuru Member of Parliament Peter Mwathi there during the launch of a DAP Kenya new headquarters in Nairobi. Let's move on now, and the government has been urged to consider lowering the premium.